Na niweza kusogezea changamoto tano za kutojua mwenza wako amekuja kwa lengo gani kwenye mahusiano. Ni muhimu sana kujua kwamba kuna changamoto ambazo huwa zinaweza zikatokea ukawa hujui kwamba mwanaume au mwanamke amekuja kwa lengo gani katika mahusiano. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hizi ndizo changamoto tano ambazo zinaweza zikatokea kama upo katika mahusiano pasipo kujua kwamba mwenza wako amekuja kwa lengo gani. Lengo la kwanza au changamoto ya kwanza ni kwamba haujui amekuja kwa ajili ya kupiga tu. Hii inamaanisha kwa ajili ya kukutomba au kutombana, alafu akaamua kukuacha. Kwa hiyo ni mojawapo ya changamoto pia ambayo inaweza ikakukumba kama upo katika mahusiano. Na pia changamoto ya pili, haujui amekuja kwa ajili ya kukuzalisha au kuzaa na wewe. Hii pia ni mojawapo ya changamoto pia ambayo inaweza ikatokea kwenye mahusiano ambayo hujui kwamba amekuja kwa ajili ya kuzaa na wewe au kwa ajili ya kukuzalisha. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hii pia ni mojawapo ya changamoto ambayo inakuwepo katika mahusiano. Na pia changamoto nyingine, haujui amekuja kwa ajili ya kupata pesa kutoka kwako. Hii haijalishi mwanaume, haijalishi mwanamke. Hii ni mojawapo ya changamoto kubwa sana ambayo inawakumba sana wanaume pamoja na wanawake, kwa sababu huwezi kujua kwamba mtu amekuja kwa ajili ya lengo gani katika mahusiano yako. Na pia changamoto nyingine, haujui amekuja kwa ajili ya kukuweka mchepuko au sponsor. Hii pia ni mojawapo ya changamoto ambayo inaweza ikatokea kama umeingia katika mahusiano au kama unataka kumkubalia mtu katika mahusiano au kuingia katika mahusiano na mtu ambaye unampenda. Na pia changamoto nyingine, haujui akishafanya faragha na mtu ana hamu naye tena kabisa, haijalishi mume, haijalishi mke. Kuna watu ambao wakishafanya mapenzi na mwanamke au na mwanaume ni kwamba huwa hawana hamu kabisa na huyo mtu. Pia hii ni mojawapo ya changamoto ambayo kama utaingia naye katika mahusiano. Hizi changamoto wakumba watu wengi kwenye mahusiano, ijapokuwa pia hata kwenye ndoa kwa asilimia chache sana. Jifunze. Pata kitabu cha Safari ya Nuru katika mahusiano na ndoa kwa shilingi 15,000 pamoja na ushauri, bila kusahau kujifunza staili za kufanya mapenzi ili uwe mmojawapo katika swala la kujua namna gani ya kuweza kufanya mapenzi. Unaweza kunitumia ujumbe wa WhatsApp kuna namba 0713 72 87 36, lakini kama upo nje Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36 na utajifunza namna gani ya kuweza kufanya mapenzi, na pia utaweza kujifunza namna gani ya kuweza kujifunza ili uwe fundi zaidi katika swala la kufanya faragha, au hakikisha unapata kitabu cha Safari ya Nuru katika mahusiano na ndoa ili uweze kujifunza zaidi mambo mbalimbali ili uwe fundi zaidi katika swala la kufanya faragha. Hakikisha unapata hiki kitabu ili uweze kujifunza jambo la msingi ili uweze kuingia katika ndoa sahihi au mahusiano sahihi, hususan pia hata video za kutombana.